Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Mapema leo Rais Uhuru Kenyatta ameondoka nchini bila mbwembwe zinazoandamana na hadhi ya urais. Kenyatta alikuwa akielekea The Hague kuhudhuria kikao cha kesi inayomkabili. Akiwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, rais hakuwa amezingirwa na maafisa wengi wa serikali kama ilivyo ada. Aidha, alipitia utaratibu wa kawaida sawa na abiria wengine uwanjani humo. Hussein Mohamed anaarifu.
Let it not be said that I am attending the status conference as the President of the Republic of Kenya. So to all those who are concerned that my personal attendance of the status conference compromises the sovereignty of our people or sets a precedent for the attendance of presidents before the court, be assured this is not the case.
Kauli hii ya Uhuru Kenyatta ilionekana kudhihirika wazi na bayana alfajiri na mapema katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, eneo la kuabiri ndege inayotumiwa na raia wa kawaida. Magari ya serikali ya kifahari yalionekana kufika, lakini hayakuwa magari ya Uhuru Kenyatta. Baadhi ya wabunge na maseneta walionekana kuwa ange kumsubiri. Hata mkuu wa majeshi alifika hapa kumwaga, lakini hakuwa amevalia mavazi yake rasmi. Na baada ya muda gari lake la kibinafsi pamoja na lile la familia yake liliwasili. Tofauti kuu iliyodhihirika ni kule kukosekana kwa idadi kuu ya walinzi wake. Ndani ya uwanja wa ndege, Uhuru Kenyatta na familia yake walipitia taratibu na itifaki zinazofaa za kuhakikisha stakabadhi zao zipo sawa. Alitangamana na baadhi ya abiria na pia waliofika hapa kumwaga, ikiwa ni jambo la nadra kumwona katika maeneo hayo, pamoja na kupata gumzo la hapa na pale na baadhi ya viongozi waliofika kumwaga. Na ilipofika wakati wa kuabiri ndege, aliagana na wageni hao na hata kuwapiga pambaja, pamoja na kuonekana akinong'onezana nao jambo moja au jingine.
Thank you. Tuonane.
Kilichofuata, alielekezwa hadi ndani ya ndege alipoungana na abiria wenzake tayari kuelekea Uholanzi.
Hi, how are you? Uh-huh. Kapteni, habari yako? Mambo namna gani? Asante. How are you? Asante.
Mara nyingi Rais Uhuru Kenyatta anaposafiri huweza kutumia maeneo mahsusi kuweza kusafiri katika nchi za kigeni, lakini hii leo ameweza kutumia njia hii ambayo ipo nyuma yangu, njia ambayo aghalabu hutumiwa na raia kuweza kusafiri katika nchi ya Uholanzi kwa kesi inayomkabili katika mahakama ya jinai kule ICC. Upande wa pili katika afisi ya rais, Rais mshikilizi William Ruto alifika tayari kuanza kazi. Ndani ya afisi ya rais alionekana kuzama katika bahari ya kazi yake mpya kama rais wa taifa hili, kazi ambayo ataitekeleza hadi pale Uhuru Kenyatta atakaporudi kutoka mahakama ya jinai Hague, Uholanzi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.